Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC sasa imetoa mwongozo wa namna masomo yatakavyoendeshwa mitaani wanamoishi wanafunzi. Kwenye barua, tume hiyo ya TSC imewataka walimu wote kujisajili kwenye ofisi za elimu waliko kwa mipangilio na masomo vijijini. Kazogunga ana maelezo zaidi.
Kabla hata ya kukalia mtihani wa kufunga muhula wa kwanza, mtaala wa elimu ulisitishwa kwa hatari ya janga la korona. Na kadri ya muda ulivyozidi kusonga na idadi ya maambukizi kuongezeka, Wizara ya Elimu ilitangaza kwamba shule zitasalia kufungwa hadi mwakani.
Faced with this uncertain environment, these stakeholders have resolved to reopen all basic institutions in January. This is based on the assumption that the curve will have flattened or we shall have known a little bit much more about this virus.
Sasa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC imewataka walimu wake kujipanga kuanzia hii leo tarehe 12 mwezi Agosti kwa mpango wa masomo vijijini. Barua ya TSC ikisema kuwa ni kati ya hali ya kuwashughulikia wanafunzi wakati huu ambapo taifa linapambana na korona. Miongoni mwa mapendekezo yao kwa walimu ni kwamba walioajiriwa na tume hiyo kujisajili katika ofisi za elimu za kaunti au maeneo bunge. Wakuu wa taasisi watatakiwa kufika shuleni angalau mara moja kwa wiki kujua namna mpango huo utakavyoendeshwa, kutumia mfumo wa nyumba kumi kujua iwapo kila mwanafunzi anahusika katika masomo hayo ya kijamii. Wanafunzi 15 kwa darasa wakizingatia maelezo ya Wizara ya Afya kuhusu COVID-19. Kupanga wanafunzi kulingana na madarasa walioko, kuhamasisha wanafunzi kuhusiana na maelezo ya kudhibiti korona, kubuni ratiba itakayowahusisha wanafunzi kikamilifu, kutoa kazi za ziada kwa wanafunzi na pia kujumuisha masomo ya mitandaoni. Mpango huu unategemea mwongozo wa Wizara ya Elimu, ile ya Usalama na Wizara ya Afya kwa lengo la kubaini sehemu ya wanafunzi kusoma na taratibu mwafaka kufuatwa. Mpango huu utafanyika bila malipo yoyote kwa mujibu wa TSC. Kazogunga, Runinga ya Citizen, Nairobi.